Ni kwamba Tunduma kama Tunduma tunaomba zimamoto ambayo iwe active masaa 24. Kwa mji wa Tunduma tunahitaji zimamoto yetu ya kujitegemea. Hatuhitaji zimamoto ya kutoka sehemu eti inatoka Vwawa, sijui inatoka wapi. Tunahitaji ya kwetu zimamoto ambayo ni active, ziwe hata gari mbili, kwa sababu hapa ni mpakani, afu hapa ni sehemu kubwa wafanyabiashara wanafanya biashara ili eneo chetu toka mwaka 2011. Tunahitaji zimamoto yetu. Tunduma hapa pana zimamoto ya kujitegemea, sio tunakuwa na zimamoto eti inatoka Vwawa, tunakuwa tuna zimamoto eti tunaomba zimamoto kutoka Zambia. Ni aibu sana sisi kama Tunduma hapa, Zambia inatutegemea sisi kwenye biashara, alafu sisi tuwategemee kwenye gari za zimamoto. Sisi Tunduma tuna watu wengi kuliko Zambia, lakini cha ajabu Tunduma hapa kuna watu wengi kuliko Nakonde, lakini cha ajabu Tunduma kuna zimamoto ya kubagaiza kuliko ambayo ipo hapa, kuliko ya Zambia. Eti tunategemea zimamoto inatoka nani Mbeya, tunategemea zimamoto inatoka Vwawa. Hiyo ni aibu sana. Sisi tunahitaji zimamoto hapa kwa pana gari mbili ziwe zinajitosheleza kwamba hii haina maji, hii inakuwa na maji. Hapo pili tunahitaji kama visima ambavyo vipo kwenye maeneo ya umma, mfano soko kuu pale kuna kisima cha gari pale. Tunahitaji pale iwe mashine maalumu kwa ajili ya kufyonzia maji. Pale pana maji tu kwa ajili ya matumizi ya kawaida, ila hawajatenga maji kwa ajili ya kusema kama itatokea majanga ya moto tuweze kuchota maji pale.
Kwa mkuu wa kituo cha Tunduma akijulisha kuwa soko la Manzese linaungua. Mara baada ya kupata taarifa hiyo, juu ya zamu ambayo ilikuwepo kwa wakati huo ilielekea kuja eneo la tukio. Kama mnavyoona, vijana wanaendelea kupambana na moto, na moto ulikuwa ni mkubwa. Na kilichofanyika hapa, jitihada za awali ilikuwa ni kwamba lazima tuhakikishe madhara yanakuwa sio makubwa sana. Kwa jitihada za kwanza ilikuwa ni kudhibiti yale maduka ambayo hayajapata moto yaweze kuwa salama, na ndio kimefanyika. Lakini kama mnavyoona athari imekuwa kubwa, lakini vile vile mali ambayo imeokolewa vile vile imekuwa kubwa. Ni takriban robo ya soko ndio imeungua, lakini robo tatu ya soko iko salama. Kwa hiyo mimi niwapongeze waandishi wa habari kwa kuweza kufika hapa kuweza kuchukua hii taarifa ya hili tukio. Uchunguzi wa awali bado hatujafanya, kwa sababu hatua ya kwanza ilikuwa ni kudhibiti madhara yasiwe makubwa, lakini mara baada ya kukamilisha hii kazi, taratibu za kiuchunguzi zitaanza ili kubaini nini chanzo na madhara kwa kiwango kikubwa, nini kimepelekea mpaka soko likaungua. Taarifa kamili mtajulishwa baada ya uchunguzi kukamilika. Tutakuwa na timu ambayo tutashirikiana na wenzetu wa polisi kuhakikisha.
Ndugu watangazaji, tulipata taarifa jeshi la polisi majira ya saa 11:30 alfajiri kutoka kwa wananchi wa Tunduma, na kwa haraka kabisa tulifika eneo la tukio ambapo moto ni mkubwa sana katika hili soko ambalo linajulikana kama soko la Manzese, soko maarufu sana. Walioathirika ni maduka 33, japokuwa vyumba ambavyo viko hapa ni 43 na maduka yote yameteketea. Maduka haya yalikuwa yanauza bidhaa mchanganyiko, vifaa vya electronics, mabegi, nguo, vitu kama hivyo. Chanzo cha moto bado tunakichunguza, lakini jeshi la polisi tumefika mapema na tuwataarifu wenzetu wa fire. Kwa pamoja tumeshirikiana na wananchi ambao wameonyesha ushirikiano mkubwa kabisa kwa ajili ya kudhibiti sasa moto huu usiweze kuenda kwenye maeneo mengine. Kama mnavyoona pembeni kuna Tunduma hoteli, kuna nyumba za wananchi, na mpaka sasa hivi tuko eneo la tukio, tunaendelea kudhibiti moto huu ambao kwa asilimia 95 sasa hivi tumeweza kudhibiti na